Miaka inayokuja itakuwaje? Yeye ndo amiri jeshi. Unapochezea uchaguzi unavunja watu moyo kuamini katika mifumo ya utawala inayopatikana kupitia uchaguzi. Ukiondoa hilo tumaini, unakaribisha kitu kinaitwa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na unajiuliza, usalama wa taifa wako kwenye vikao vya kufanya upumbavu, na Mchengerwa anafanya upumbavu. Mchengerwa anafikiri nchi ni ya mama mkwe wake. Yaani huyu kijana Mchengerwa akiona madaraja huku barabarani anajua ni ya mama mkwe wake. Akiona TRA anajua duka la mama mkwe wake. Akiona polisi anajua walinzi wao. Akiona jeshi anajua mgambo wao manyumbani. Ana kiburi, hata barabara anafikiri ni za mama mkwe wake. Kwa hiyo anajua barabara ni zao. Ndio sababu wanaona hata uchaguzi wanapaswa kushinda kwa nguvu bila kuangalia thamani ya nchi, kwa sababu nchi ni ya mama mkwe wake, anafikiri. Jiulize, katika mitaa 154 unakata bila aibu, unaondoa wagombea 106, unapeleka hasira mitaani, unapeleka hasira kwenye kila kitongoji katika nchi. Wananchi mnapoteza matumaini na uchaguzi. Maana yake nini? Polisi wanashiriki katika ubatili huu, mkuu wa wilaya anashiriki, mkuu wa mkoa anashiriki, rais anashiriki, mawaziri wanashiriki, Nchimbi anashiriki, na ule mropokaji Makalla. Yaani serikali nzima na vyombo vya ulinzi na usalama wanashiriki kuharibu na kuiba uchaguzi. Maana yake serikali inaliandaa taifa kwa ajili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mimi leo sitaongea maneno mepesi hapa. Mkiendelea hivi mlivyo, na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu, kuna siku watoto wao watahitaji figo. Mtoto wako atashikwa barabarani kwa nguvu akatolewe figo apewe mtoto wa rais ama mtoto wa waziri. Hii atakuwa anahitajia nini? Watakukamata barabarani. Kamanda, hivi nashikaje hii? Eh? Iya Mose hapana. Mose, haiwezekani bwana. Peoples. Peoples. Hapo sawa sio? Hiyo hujuma hiyo. Nilikuwa nasema nini ndugu zangu watu wa Arusha? Sasa leo hatutafanya kampeni ama tunakuja kuwaambia nini? Mimi natakiwa nizunguke maeneo mbalimbali nikafanye kampeni. Unakwenda kuongea mahali ambako hakuna wagombea. Nitaenda kuongea si kwa sababu tukashinda uchaguzi, ila kuwafundisha hatua muhimu za kuchukua dhidi ya wapumbavu kwa sasa. Tumekuwa waoga na tumekuwa wajinga. Ndio maana tukiibiwa, tukafanyiwa uhuni, tunaweza tukadanganywa na Land Rover Festival. Tumekuwa waoga, tumefanywa wajinga. Unapiga simu mtaani kwako, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wametolewa. Watendaji wanaofanya hivyo mnaishi nao. Uhuni huu huwezi kufanya kwenye nchi kama Kenya tena. Sasa nyie mnatupelekea lawama kila siku. Chadema toeni tamko, Siku mimi naongea kila wiki. Mwenyekiti wetu ameongea juzi, nyie hampaswi kutuambia tutoe matamko. Chukueni hatua ya kuzuia wahuni kuharibu nchi. Hawa ni wahuni.
Hayupo ofisini.
Nakwambia majambazi wote walioko jela
CCM. Ndio maana mimi ni mjinga.
wote, hata kwa kesi za mauaji, wale ni bora kuliko majambazi wanaoiba future ya wajukuu wa nchi hii.
Nimekutana naye.
Mwizi wa TV anaiba TV, anakuondolea starehe nyumbani kwako na watoto wako. Mwizi wa utawala bora anaiba mpaka maisha ya mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wako. Mwanasiasa anapokuwa sio mwadilifu, anaharibu kizazi cha sasa, cha kesho, cha kesho kutwa na vizazi vinne kutoka leo. Ukiniuliza mimi, jambazi aliyoko magereza na watu wanaoiba kura, nani ni jambazi anayetakiwa kuwa jela? Takwambia hawa wanatakiwa kuwa jela. Hawa ni majambazi wanaoiba maisha mpaka ya mimba ambazo hazijatungwa.
Hapo inasumbua.
Ukiangalia maeneo yote haya unaona umaskini.
Project hata yetu
Ukiangalia biashara za kina mama unaona umaskini.
Kubadilisha kadi.
Ukiangalia mabanda haya unaona umaskini.
Mwathiriwa.
Amuoni kama ni sio maskini kwa sababu mmekulia humo, mnaishi humo, mmenormalize, mnaona ni mambo ya kawaida.
Badilisha, toa ile kadi ya pale haisomi.
Ukipaki gari hapo unaingia kununua vitu, watoto wa miaka 13, 12 wanakukimbilia, utafikiri wanakuja kukupiga ili wauze mfuko na wakabebe matunda ndani ya mandizi, uwape shilingi 1000. Umaskini.
Kweli kweli kweli.
Ukienda kwenye stendi daladala, daladala moja inaopakia abiria ina watu zaidi ya 10 wanatafuta abiria 16 ili wapate shilingi 500, shilingi 100. Umaskini. Nchi nzima hii vijana wote wenye degree na naomba taratibu, naomba taratibu. Hebu naomba taratibu hapo. Boss, naomba taratibu hapo. Hali ni mbaya. Na nyie mmenormalize, mnazoea. Ukipita mtaa, wamama wote wanauza vitu chini, mitaji ya shilingi 20,000, 30,000. Wamebeba makarai wanauza ndizi. Utakuta huko road wanauza socks za mitumba. Umaskini. Na nyie mnaona ni hali ya kawaida. Watoto wanasoma vibaya, wake zenu hawana kazi, hospitalini hakuna matibabu, alafu bado mnafanywa kama maduanzi. Tumepigwa bumbuazi, nchi inaharibiwa. Ukiamka asubuhi, ukienda kwenye vijiwe vya vijana, 60% ya vijana wameshakata wenge, wametoa loku mnaita. Unamuona kijana umri wako, unamsalimia, anakukumbusha, anakuambia mheshimiwa, mimi na tulisoma wote shule ya msingi. Unamwambia sorry, wewe ulikuwa unaitwa nani? Kapoteza ramani ya akili mpaka ya uso kwa sababu ya umaskini. Badala ya kuona hali hii imeletwa na serikali na serikali itaondolewa madarakani kwa kutumia kura na muwe wakali kwenye utaratibu wa kura, nyie mnacheka na serikali. Tena siku hizi mambo ya siasa kwenu siku hizi yana nafuu ndogo kuliko masuala ya mpira. Akiwa anacheza Yanga na Simba hapo, utaona siku hizi mpaka wasichana wadogo wana ushabiki wa mpira, hawajui habari ya siasa ndio inaamua maisha yao. Hali inazidi kuwa mbaya. Sasa nyie hamui wakali,
Sijampigia nikachukua kelele
mnasema nyie viongozi chukueni hatua. Mimi nachukua hatua gani kama wewe hauko nyuma yangu? Nguvu yangu iko wapi kama wewe huna hasira? Mimi nafanyaje mwenyewe? Mimi nikijua naweza nikaongoza Jumatatu kukataa upumbavu huu, mimi Yenu Jumatatu. Mimi mkiniambia Arusha leo, mkaniambia mheshimiwa, hapa hakuna uchaguzi, kuna upumbavu, kilichofanyika hakikubaliki, twende barabarani, mimi nitaongoza hiyo maandamano.
UWT saizi washafunga. Wewe unaona saizi utapata nani atakuletea?
Ama ana kibali ama ana kibali. Hatuwezi kutafuta kibali kwa mlevi cha kwamba atuambie pombe sio mbaya. Na mkiambiwa tukatae huu uhuni kwa nguvu, mnasema Mheshimiwa Lema, tutapigwa, tutauawa. Sasa hivi mnakufa polepole, mnaamka bila chai, mnakunywa pombe, mnauguza maini na figo, mnakufa. Watoto wenu wanaingia barabarani kila siku, wanaingia, wanauza shamba ya baba yake uko Meru ama uko wapi, Arumeru Magharibi, anakuja ananunua pikipiki. Hakuna utaratibu mzuri wa kufundisha vijana kuendesha pikipiki. Anafundishwa na mwenzake, mwenzake anamfundisha kuweka gia na kukata kona, amfundishi sheria na alama za barabarani. Anaingia barabarani, anaingia kwenye fuso, anakufa. Juzi mmeona Dar es Salaam, na hili jambo huwa nalisema kila siku, yoyote anayekataa kupigania zana ya utawala bora atakutwa na mauti ya kudharau zana ya utawala bora. Dar es Salaam ghorofa limeanguka, limeua watu karibu 20. Ile ni kukosekana kwa utawala bora. Wale watu wameuawa na serikali, wale watu wameuawa na mkoa wa Dar es Salaam, wale watu wameuawa na manispaa ya Ilala, wale watu wameuawa na afisa mipango miji. Ndio maana nchi zilizoendelea, injinia hakitoa kibali cha ujenzi wa nyumba, halmashauri ikakithibitisha hiyo nyumba, ikaja ikapata ajali ambayo sababu yake ni masuala ya kiufundi, yule injinia na yule halmashauri anapata kesi ya mauaji kwa sababu wameua kwa uzembe. Wamejenga ghorofa, nasikia wakaenda kuongeza basement, wanachimba ndani kuongeza room chini basement, wakatikisa pillars, watu wameingia, watu wanakusanyana, jengo limeua watu. Rais anakwenda pale, anatoa salamu za rambirambi na kumwelekeza waziri mkuu wagharamikie majeneza. Maombi yangu mimi peoples, haya mambo ili saa ingine yapate kipaumbele cha fikra. Mle alitakiwa awemo mtoto wa Majaliwa, awemo Ridhiwani Kikwete, awemo na Abduli Samia mle, ndio angeelewa hii lugha anayoisema. Sasa nyie mnaosema mimi utawala bora haunihusu, unahusu wanasiasa. Kukosekana kwa utawala bora kutakukuta mahali popote. Wale walioangukiwa na ghorofa hawakuwa kwenye maandamano, walikuwa kazini, lakini vibali vimetolewa kiuni, watu wamekufa barabarani huku. Mtoto wako anatoka shule, hakuna uzingatiaji wa sheria na kanuni kwa madereva wa pikipiki kama nilivyowaambia. Hakuna dereva. Ukichukua madereva pikipiki 190 hawana leseni, hawafundishwi alama za barabarani. Mimi niliona mfano nilipokuwa Canada, nilienda kutafuta leseni, nikawaambia nimeendesha gari kwa miaka 20, hamwezi kunipa leseni ya kuanza mwanzo. Wakasema leseni yako haitambuliki na ilikuwa ime expire. Nikaulizia utaratibu mpaka nije nipewe leseni ya kupita barabarani, ingenichukua miaka 3 4. Nikapambana, nikapeleka leseni, nikaelezea nilivyofika pale. Wakachukua leseni yangu, wakaniambia utaanza na kitu kinaitwa knowledge test, usome kwanza alama za barabarani na maana yake, baadaye unaenda barabarani kufanyiwa test. Unaweza ukafanyiwa testi mara 5 ukakosa mtihani, ukishafanikiwa ndio unapewa leseni. Hapa mimi leo naweza nikaenda benki Nikachukua pesa nikaenda kununua pikipiki, nikapaki hapo Shoprite hapo. Tena kwa vile mimi ni Lema mbunge wenu, ukaona kama mimi ni komando na kuingiza kwenye fuso na chukua maisha yako. Kwa maana yake unapocompromise masuala ya utawala bora, nyie wote hamtakuwa salama. Jana nimekutana na ambulance. Tanzania nchi ya vichekesho kweli. Hiyo ambulance huku barabarani inataka kugonga watu, alafu ikifika hospitali hakuna dawa na daktari hayupo. Yaani unakutana na ambulance hii Njiro kule. Ambulance ilinipita kama gari ya mashindano. Nikasema Mungu wangu msaidie mgonjwa afike salama, lakini Mungu baadaye akaniambia wewe sikiliza, acha uboya Lema. Baadaye nikamwambia dereva wangu, hii nchi ni ajabu sana. Angalia ambulance ilivyotupita. Inakimbiza mgonjwa hospitalini. Alafu ikifika hospitalini unaambiwa kipimo kipo India. Sijui umeelewa? Maana yake nini? Wewe unafikiri kazi ya siasa haikuhusu. Mtoto wako atakwenda hospitali, atakosa kipimo.
Kamtoe yule. Toe yule jamaa yuko pale. Yuko kamwambia
Akikosa kipimo, ugonjwa unakuwa, unaanza kuchangisha, ugonjwa unaokomaa. Anafika India, bwana ametoa na bwana alitoa. Kumbe ni CCM ili bwana alitoa, CCM imetoa, na jina la CCM la Samia, Nchimbi na wajinga wengine wote libarikiwe.
toe pale.
Utasema mimi sina shida, siasa inahusu.
Mwingine
Hatuna nchi hii, hakuna mifumo mizuri ya mikopo. Ndugu zangu, hakuna mfanyabiashara hapa anaweza akawa na wazo la biashara akaenda benki akapewa pesa kwa wazo lake la biashara, hayupo.
yule jamaa pale
Unaona Marekani kwa nini wamemchagua Trump? Alikuwa anaongea lugha za uchumi na lugha za biashara.
yule anayepiga piga picha.
Kwa mngekuwa mnajua habari ya mtandao, Trump ameshinda. Soko la hisa Marekani likapanda na fedha za mtandaoni, fedha la soko la hisa limepanda kwa juu sana, sawa sawa na miaka, yani ukichanganya miaka miwili nyuma ndo soko la hisa limepanda siku Trump ametangazwa kuwa rais. Sasa nyie mtasema mimi siasa inahusu. Utaenda benki, una wazo la biashara, utachukua mkopo milioni 100, utaweka nyumba yako, benki watakwambia utatupa 20%. 20% ya milioni 100 ni milioni 24 kwa mwaka, au milioni 20 kwa mwaka. Kila mwezi benki wanataka wapelekee milioni 2 interest. Kwa maana yake kila siku unatakiwa ufanye kazi, hela ya benki tu kwa mkopo wa milioni 100 uwapelekee benki hela yao shilingi 70,000. Ndio ukienda mitaani nyumba zote zina mabango zinauzwa, kwa sababu riba ni kubwa kuliko tathmini ya kazi na faida katika biashara zenu. Mkikosa benki kwa sababu hamkubaliki, mnaenda kwa vitu vinaitwa mikopo umiza. Ukienda mikopo umiza, unachukua milioni 10, unaambiwa utatoa 10% kwa mwezi. Maana yake ni kwamba milioni 10 10% kwa mwezi ni shilingi milioni 1 kwa mwezi, ni shilingi 33,000 kwa siku. Mtaji wa milioni 10 kupata interest kwanza ya anayekudai 33,000 kwa siku, lazima huo mtaji utakula. Ndio maana nasikia watu wanajinyonga, familia zinaachana, ndoa zinavunjika kwa sababu ya mfumo mbaya wa kifedha juu ya maisha ya watu. Siasa inakuhusu, ila hujui kama inakuhusu.
Waambie baba.
Unaenda shule, mtoto wako anapelekwa shule, anakaa miaka 7 shuleni, niliwaambia hapa, anakaa miaka 7 hajafundishwa hata kufanya useremala, hajafundishwa hata kupiga nyundo, amefundishwa baba na mama wanakula wali na maharage miaka 7. Anaingia form 1 mpaka form 4, mtoto anafundishwa mji wa Mkuu wa Kenya ni Nairobi, mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma. Upumbavu mtupu. Watoto wetu sisi viongozi tukashtuka, tunawapeleka ICM, St. Constantine na International School. Kule wanafundishwa kufikiria na kubuni, ili waje wao watawala wa watoto wenu. Na watu wetu tutawakuta barabarani, tutawakuta barabarani, mama zetu tutawakuta wanauza ndizi, kwa sababu hamkujali mambo ya msingi. Mlipoambiwa mlifikiri mambo ya siasa ya wahusu.
Waambie, waambie, waambie.
100% hapa, 90 ya watu walioko hapa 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 tumevaa mitumba kuanzia soksi mpaka chupi,
Imetoka nje baba.
mpaka chupi, na tunatiana moyo. Na mimi naenda Krokoni, naenda Kroko. Hata leo nilikuwa napita mahali nikakuta kitu fulani jiwe nikakivuta kizuri. Nasema original. Ukivaa chupi ambayo imevaliwa na mwenzako sio original, ni umaskini.
Mangasi baba.
Yaani ukiona mke wako anavaa chupi ya mwanamke mwingine ambayo mwanamke mwingine alivaa Marekani, alafu anakuambia dadi, hii ni original, sio original, hiyo nyumba ina umaskini. Yaani kama wewe hapo ulipo umevaa chupi aliyovaa Pafuradi na lirola Pafuradi unalo. Umaskini. Nasema mambo haya mjue namna gani ambavyo mnatakiwa muwe wakali mkiona siasa inachezewa, kwa sababu siasa inaamua maisha yenu kila kitu. Sasa hapa hujaenda hospitali bado. Nimesema hapa hospitali watu wa Tanzania, katika watu 100 wanaokufa hospitalini 89 sio Mungu, ni uzembe wa madaktari. Haiwezekani eti Mungu anaua watu wengi Afrika kuliko Japani. Tulimfanyaje Mungu sisi? Kwa sababu hata Eva alikuwa na sura ya kizungu. Yaani kama Mungu angekuwa na hasira, angekuwa na hasira na wazungu kwanza. Watu wanakufa. Mlipewa bima hapa, kile kibima mlichonacho mfukoni kinanunua Panadol pengine tu. Hakuna matibabu. Vijana wadogo leo wanaumwa figo. Sasa tunafanya nini? Nawaapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, haya mateso hayatabadilishwa na muda, yatabadilishwa na maamuzi yetu. Tuleni kiapo cha kukataa upumbavu. Ukisikia wanasema tunaweza tukafa, mimi hapa najua wananikamia. Nyie mkiamua hapa pawe rais ni mapema. Tunaamua Arusha tunakuwa mfano wa nchi nzima. Ndugu zangu, nyie mkinionyesha hiyo spirit, mimi naongoza mapambano kesho.
Waambie, waambie.
Mimi hawa pumbavu wamenikifu, nimefika hapa.
Kwisha. Kweli.
Yaani mimi nimefika mwisho kabisa. Nimefika mwisho mpaka naogopa. Kuna saa naona kama naanza kupoteza thamani ya kujali maisha yangu. Nakaa ndani muda mrefu, sifikiri nchi kama si watoto kama ninavyofikiria nchi yangu. Hao watu ukiingia barabarani watu 100,000 Arusha, huu pumbavu unaisha nchi nzima. Huu pumbavu unaisha nchi nzima. Kwamba wanakaa ofisini, wanapanga kuiba uchaguzi, alafu wanaiba uchaguzi, alafu sisi tumetulia. CCM hawana nguvu, upumbavu wetu umewapa nguvu. Polisi hawana uwezo, upumbavu wetu umewapa uwezo. Usalama wa taifa hawana ujanja wowote, ujinga wetu umewapa ujanja. Hawana. Peleka watu 100,000 barabarani, piga risasi 20, tunakuja. Mimi nikipigwa zika, endelea mbele. Ama pimbi wangeacha ujinga hawa, wangeacha ujinga huu. Oh, sasa Mheshimiwa Lema, tukifa je? Nani amekwambia utakufa wewe? Sasa hivi hapo ulipo unakufa polepole, hujala mchana. Wengi hapa mjala mchana.
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Mjala. Na mkila vyakula compromise food. Mimi nilikula siku moja mahali, nikamuuliza mama, mbona wali mwingi sana nyama, unapataje faida?
Dogo mmoja akaropoka, mheshimiwa, nakula amira hiyo. Kwa hata njia za kufanya muweze kuishi salama zinaharibu afya zenu. Jana nikiwa kwenye gari naona bajaji imeweka bango la pombe, imeandika hivi, sasa imerudi mitaani, milimita 500 kwa shilingi 2000 ya mabuku. Sije mmeona hiyo bajaji? Nimeona mi bajaji kama tatu. Nikajiuliza, hiyo chupa huyu mtu amezalisha kwa shilingi ngapi? Ameweka hiyo dawa ya kupata pombe ni shilingi ngapi? Kiwanda, umeme na nini, anauzaje hicho kitu buku? Nikasema hawa wanakunywa nini? Sumu. Nilienda duka la dawa kununua antibiotic inaitwa Azuma. Nimefika pale wakaniambia Azuma, Mheshimiwa Lema, iko ya Italy 57,000 na hii hapa Tanzania 4,500. Nikampigia Umi, nikamwambia Umi, niko duka la dawa, kuna dawa inafanana kila kitu, lakini moja 4,000, moja 57,000. Ipi hapa ni sumu? Nikasema nipe 57,000. Swali moja, ni nani nyie kati yenu wanaweza akatumia dawa ya maana kwa ajili ya matibabu yake? Hayupo katikati yenu.
Hakuna.
Rudi kwa mtoto, ongea mkutano. Peoples. Sasa nachoomba watu wa Arusha, huu uchaguzi naomba achana pimbi huyo. Nachoomba watu wa Arusha, mikutano hii sio tu mikutano ya kutafuta wenye viti wa serikali ya mitaa, ni mikutano ya kuhamasisha nyie muwe wakali, na siku moja tupange kazi muhimu ya kuingia barabarani. Hakuna kutoka barabarani mpaka wapumbavu wawe na adabu na nchi. Hichi ndicho nachokifanya katika mikutano hii. Na Arusha tutaweza. Mwenyekiti wangu wazee, hata nisipokuwa mwenyekiti wa kanda, kwa sababu sitagombania hii kazi, nitaiongoza nikiwa raia wa kawaida na mwanachama wa Chadema, tutafanya jambo hilo. Naomba sana watu wa Arusha, peoples, peoples. Jamaa, kama mnaona mtu wa CCM amekuja kwenye mkutano wetu, pengine anataka kuokoka, mnamkaribisha mbele, mnampa na kiti na maji. Sawa jamani? Sasa tunataka tuwahutubie watu ambao sio wakwetu zaidi ili wabadilike, si ndio jamani? Kwa mkiona watu wa CCM kwenye mkutano wetu, msione maadui, wakaribisheni. Wakisikia nondo waanza kubadilika, wenyewe wamechoka kabisa, wazazi wao wamechoka, wao wamechoka, mama zao wamechoka. Peoples. Nachosema nini Arusha? Kwa sababu watu wengi hapa nimesikia viongozi wangu wanasema mkapiga kura ya hapana kule ambako hakuna wagombea, hiyo kura haitafanya kazi. Tuwe wa kweli kabisa, haitafanya kazi, haiwezi kufanya kazi. Tunadanganyana. Dawa ni moja, dawa ni moja. Tuunge nguvu, tuunge uwezo wetu, tukutane. Kuna siku mimi nawaambia, mimi nitaanzisha hizo harakati za ukombozi wa nchi. Mimi nitaanzisha, mimi nitaanzisha, na naona nitawapeleka Kanaani. Na nyie msidanganywe. Naona vijana siku hizi mnadanganywa. Kuna vijana wanaitwa wadudu, wanaenda wanachukuliwa kwenda kufanya vioja. Hakuna mtoto wa kiongozi nchi hii anaweza akataka mtoto wake awe kama wale vijana. Hayupo, hayupo, hayupo. Hata mimi siwezi kutaka kwamba uwe na watu wamekaa kiajabu ajabu. Nilimuona makamu wa rais wanapita mbele yake. Sikiliza, ninakubaliana kwamba kuna wacheza maigizo duniani, lakini wacheza maigizo na vichekesho duniani lazima viende sambamba na nidhamu na usafi wa watu. Mnachukuliwa bodaboda, mnadanganywa, mnapewa shilingi 10,000 kutembeza mabendera yao. Shilingi 10,000 ni nini? Unaniambia mheshimiwa, hii shilingi 10,000 mimi nimepewa tu, lakini tuko pamoja. Basi na mimi nichukue milioni 1,000 kwa Samia, lakini tuwe pamoja. Haifai. Unapoamua kupigania nuru, unakana mambo mabaya kwa gharama hata maisha yako. Sasa tukiendelea hivi, na sasa morali imeshuka, naona.
Naam, Mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.